Unajua kuna uwezekano mkubwa kwamba hupotezi pesa kwa sababu soko ni baya, bali unapoteza kwa sababu unacheza mchezo usio wako. Fikiria hili. Wewe unawekeza kwa miaka 20 ijayo, lakini unaruhusu maamuzi yako yaongozwe na mtu anayefikiria dakika 20 zijazo. Soko linaposhuka, unaogopa. Linapopanda, unaingia kwa haraka. Lakini swali ni moja tu, nani anakuendesha? Wewe au watu wengine? Leo nitakuonyesha kosa moja la kisaikolojia ambalo linafanya hata watu wenye akili washindwe kwenye uwekezaji. Na ukilielewa, utaanza kuona soko kwa macho tofauti kabisa. Usiende popote. Tunaendelea na The Psychology of Money cha Morgan Housel. Karibu. Sura ya 16. You and Me. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakielewi kuhusu fedha. Sio kila mtu anacheza mchezo mmoja. Unaweza kuwa unawekeza kwa malengo ya miaka 20 ijayo, lakini mtu mwingine anayeathiri bei ya soko leo anaweza kuwa anafikiria sekunde 20 zijazo. Na hapo ndipo tatizo linaanza. Morgan Housel anatuambia ukweli rahisi lakini mzito. Unapowekeza, hauchezi dhidi ya soko pekee. Unacheza dhidi ya watu wengine, watu wenye malengo tofauti, muda tofauti, taarifa tofauti na viwango tofauti vya uvumilivu wa hatari. Fikiria hivi. Wewe unawekeza kwa ajili ya uhuru wa kifedha wa muda mrefu. Una mpango wa kushikilia hisa kwa miaka 10 au 15, lakini trader mwingine anaingia sokoni leo na kutoka leo leo. Yeye anachotaka ni faida ya haraka kutokana na tetesi au habari za muda mfupi. Hivyo bei inapopanda au kushuka, sio lazima iwe kwa sababu thamani ya kampuni imebadilika, bali kwa sababu watu wanaocheza mchezo tofauti wameamua kununua au kuuza. Hapo ndipo wengi wanachanganyikiwa. Unapoona soko linashuka ghafla, unaweza kufikiri kuna tatizo kubwa, lakini wakati mwingine kinachoendelea ni tofauti ya you and me. Wewe unaangalia miaka 20, mwingine anaangalia robo ya mwaka, mwingine anaangalia dakika 5. Na hapa kuna hatari kubwa. Ukianza kucheza mchezo wa mtu mwingine, unaharibu mkakati wako mwenyewe. Kwa mfano, mtu anayewekeza kwa ajili ya kustaafu miaka 30 ijayo hana sababu ya kuogopa kushuka kwa soko kwa miezi 6. Lakini akianza kufuatilia kila mabadiliko ya kila siku kama day trader, ataishi kwenye pressure na kufanya maamuzi ya haraka ambayo hayalingani na malengo yake ya muda mrefu. Morgan Housel anasisitiza kwamba soko linafanywa na watu wa aina zote. Watu wa muda mfupi, watu wa muda wa kati, watu wa muda mrefu, watu wanaobashiri, watu wanaolinda mitaji, watu wanaohitaji pesa kesho, watu wanaohitaji pesa baada ya miongo miwili. Hivyo unaposhangaa kwa nini bei inashuka wakati kampuni iko vizuri, jibu linaweza kuwa rahisi, kwa sababu sio kila mtu anacheza mchezo wako. Hebu tuchukue mfano halisi wa kihisia. Kampuni imetoa ripoti nzuri, kwa mtazamo wa muda mrefu inaendelea kukua vizuri, lakini trader wa muda mfupi alitarajia faida iwe juu zaidi kidogo. Anaamua kuuza hisa zake. Wengine wanafuata kwa hofu, bei inashuka. Sasa wewe kama mwekezaji wa miaka 20 unaona hasara kwenye akaunti yako. Ukisahau kuwa unacheza mchezo tofauti, unaweza kuogopa na kuuza pia. Hapo umehamia kwenye mchezo wa mtu mwingine na mara nyingi unapoteza. Sura hii inatukumbusha jambo moja muhimu sana. Hakikisha unajua ni mchezo gani unacheza. Je, unawekeza kwa miaka 30? Je, unajenga biashara ya kizazi? Je, unatafuta faida ya haraka? Je, unalinda tu pesa dhidi ya mfumuko wa bei? Ukijua hilo, hautachanganyikiwa na kelele za wengine. Hii pia inaeleza kwa nini mara nyingi masoko yanaonekana hayana maana. Ukweli ni kwamba yana maana, lakini kwa mtu anayefuata muda wake. Morgan Housel anatuonyesha kuwa tatizo sio kwamba soko halina akili. Tatizo ni kwamba tunajaribu kutafsiri tabia ya watu wa muda mfupi kwa kutumia mtazamo wa muda mrefu. Hapo ndipo migongano hutokea. Somo kubwa la somo hili ni kwamba mafanikio ya kifedha hayaji kwa kuwa na taarifa nyingi zaidi, bali kwa kulinganisha mkakati wako na muda wako. Ukijua wewe ni nani na unacheza muda gani, hautasumbuliwa na mchezo wa wengine.
Na hapa ndipo hekima ya kweli iko. Watu wengi wanashindwa sio kwa sababu hawajui hisa gani ya kununua, bali kwa sababu hawajui wao ni wekezaji wa aina gani. Kwa hiyo kabla hujanunua pesa au kuuza chochote, jiulize, nacheza mchezo gani? Kama ni wa muda mrefu, basi uvumilivu ni silaha yako. Kama ni wa muda mfupi, basi kubali kuwa unachukua hatari ya kasi, lakini usichanganye, kwa sababu pale unapochanganya, unakuwa kwenye hatari ya kihisia, na fedha ni mchezo wa saikolojia kuliko hesabu. Kwa kifupi, You and Me inatufundisha kuwa soko sio adui. Changamoto ni tofauti ya malengo kati yako na wengine. Ukijua wewe ni nani na unacheza muda gani, utakuwa na amani hata wakati soko linapiga kelele. Na kama umejifunza kitu leo, basi nataka ufanye jambo moja muhimu sana. Andika kwenye comment, "Nacheza mchezo wangu." Hii siyo comment tu, ni commitment, kwa sababu mafanikio ya kifedha hayaji kwa kushinda kila siku. Yanakuja kwa kushikilia mkakati wako wakati wengine wanapoteza mwelekeo. Kama unataka kuendelea kujifunza saikolojia ya fedha, namna ya kujenga utajiri wa muda mrefu na kuepuka makosa ya kihisia ambayo watu wengi wanafanya, basi bonyeza subscribe sasa hivi. Like video hii ili YouTube wafikishe wengine wanaohitaji maarifa haya, na shiriki video hii na mtu mmoja ambaye unajua anaishi kwa hofu ya soko. Kumbuka, usicheze mchezo usio wako. Cheza wako na ushindi kwa muda mrefu.